Oi wazee, karibu sana katika wasaa mwingine tena, na hii ni application ambayo inaitwa Betting Tips Expert. Application hii ninaweza nikakuwekea katika Telegram channel, lakini pia hizi applications zinapatikana kwa jamaa fulani hivi, ambapo ukiingia kwenye hii application atakwambia usubscribe. Kwa hiyo ukisha subscribe moja kwa moja huko unakoenda utakutana na Telegram channel na subscriber wengi sana kama 40,000 sijui 50. Kwa hiyo utakutana na application nyinginezo ambazo hizo zinatoa odds, sure odds, sure odds. Mara nyingi kufeli ni mara chache. Mfano hii tunafahamu kabisa hii ni sure odds ambayo anacheza RB Leipzig pamoja na Real Madrid. Real Madrid anacheza na Osasuna, RB Leipzig anacheza na Bochum. Kwa hiyo hizi ni kwanza ni odds mbili ambazo tumezipata hapa. Na hii leo ni Oktoba 7. Kuna hii pia Al Wasl pia na huyu Ajman, hii ni United Arabic Emirates. Sasa hii tunaweza tukaipata ama tusipate, inategemea na wewe unachukua nani gani. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo ambayo ni hii hapa, lakini pia ukachukua Leopards na Real Madrid, na nitaenda kukuonyesha unafanyaje sasa ili mradi kuweza kupata vitu kama hivi. Cha kwanza nitaenda kuingia katika website ambayo natumia mimi kuwekea hiyo mikeka yangu. For example, tukishafika katika hii website tutaandika hapo, mbona inanizuia Real Madrid. Tuta search hapo Real Madrid kwanza, kwa sababu iko chini kidogo kutokana na muda ambao wameweka. Umeona? Kwa hiyo Real Madrid tutaweza kuona hapo na Osasuna tutaweza kumpa Real Madrid, na mwingine tutarudi huku tuone ni nani. Mwingine ni RB Leipzig. Kwa hiyo tutaandika hapa RB Leipzig. Hizi ndizo sure odds, na nitakuwekea RB. Nitakuwekea pia kodi zake, lakini ni kama uchambuzi, unaona? Kwa hiyo utakuwa tayari umeshapata hizi mbili. Umeona? Umeshapata hizi mbili ambazo ni 1.63. Kwa hiyo nitaenda tena kuichukua na hii ambayo ni Al Wasl. Al Wasl pia waga wanakoseaga kuandika. Kwa hiyo unaweza ukawa umeandika hiyo ambayo unaifahamu wewe, ila hapo wakawa wamekosea. Kwa hiyo jitahidi kuiandika yenyewe kama yenyewe. Al Wasl ni hivi, basi ndio hivi. Utasearch kama ipo hapo itaonekana kwamba haipo. Ya, hii haipo. Al Wasl, basi tuandike Ajman. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo mimi waga nafanyaga, ama wewe pia unatakiwa ufanye Ajman. Mara nyingi wakati tunaanza kufahamu Al Wasl Ajman. Kwa hiyo hapo wamempa Al Wasl. Kwa hiyo ukiangalia tayari tumeshapata ngapi? Hizi ni odds 2.1. Hizi ni sure odds za leo. Lakini pia nitaweza kuendelea. Hatua ambayo natakiwa kuifanya tena, tutaenda katika website nyingine. Tumeangalia website sio application. Kwa hiyo tumeangalia hii ambayo inaitwa Betting Tips Expert. Tutaenda kuangalia website nyingine. Lakini pia chini kuna hii Portugal. Mimi sishauri sana uweze kuzichukua nyingi. AC Roma. Hizi ni ambazo zimepita nadhani. Kwa hiyo hapo utaweza kuona zilizopita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo 11. Kwa hiyo hizi kama hizi zote ungezitoa hizi, ina maana ingekuwa na mafanikio makubwa kuweza kufaulu. Kwa hiyo leo tusichukue nyingi, tunachukua hizi tatu, kwa kuwa tunaweza tukaamini kwamba zinaweza zikafanya vizuri. Baadaye tutaenda kuchukua zingine pia uweze kuzi. Hii nyingine inaitwa Eco Tips. Eco Tips ambayo hii wameweza kuandika vitu kadhaa hapa. Kuna hii ambayo wapo Freiburg na West Ham, hii wameweka both team score. Na kuna jamaa yangu mmoja hivi kwenye Telegram alishasema kwamba unachagua both team score unaweka ngapi, double chance unaweka ngapi. Kwa hiyo hizi ni double chance. Sielewi ni lini, ila na imani ni leo. Ngoja tukasearch tuangalie ni lini. Lakini pia kuna hii Marseille Brighton anacheza na Brighton, pia hii ni team both score. So kuna Bodo Glimt, hii ishapita nadhani juzi. Sijui kama wameupdate. Ngoja niangalie hii Freiburg. Hizi nadhani labda pia zitakuwa zimepita. Ngoja nikaangalie Freiburg.
Okay, nadhani hapa ipo toka juzi hapa hawaja update. Na kingine, hizi application waga zinatokea na baadaye zinapotea. Kwa mfano hapa katikati tulikuwa na application moja ambayo inaitwa Megabet. Megabet tayari imeshapotea. Sasa hivi ziko nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona video hii ukaona ni application ambayo tumeweka leo, ni application ya betting tips. Umeona? Betting tips, lakini siku nyingine usikute hii betting tips, ila na imani kutakuwa na application nyingine. Lakini pia tunaweza tuenda tukaangalie pia tuongeze odds, tutaenda kutafuta big free big nani, free big tips, yani hii hapa ya nazungumzia hii hapa big free tips, na hii nalazimika kukuonyesha kwa sababu ili mradi uweze kujifunza, yani ujifunze. Na mimi sitaki tu nitumie njia ya mkato, nataka nitumie njia ya mtu aweze kuwa fighter mwenyewe, kama mwisho wa siku ananiliu mwenyewe. Na mimi siwezi kusema kwamba niko vizuri sana, ila mara nyingi niko vizuri kwenye kuzitafuta hizo website. Mbona inachelewa? Ya hata nichukua nini anazungumza nishasahau. Ni big free tips. Tutaweza kushuka huku, kuna hii Werder Bremen vs Hoffenheim. Hii away anashinda. Bwana, hii timu waga naipenda sana. Hii Hoffenheim kama unavyoona, Fenerbahce wanaofanya vizuri ndio sawa sana hii. Lakini pia kuna hii Genoa na AC Milan ambayo hii ni over 2.5. Lakini pia kuna hii ambayo Juventus Turin vs Turin, hii ni over 2.5. Lakini pia kuna Queen Park Rangers, Queen Park Rangers vs Blackburn Rovers, hii ni home wanashinda. Utaweza kuona hapo. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuzichukua zipi? Tutaenda kuzichukua za kwanza. Target yetu ni za kwanza. Tunadili na zile za kwanza, kila website tunadili na zile za kwanza. Kwa hiyo za kwanza hapo, ngoja tuchukue tu Genoa na Juventus. Hapa sasa nishaelezaga kwamba kwa mfano kama watu wanatumia smartphone kama mimi, nadhani wanaangalia hivi video. Kwa hiyo unatakiwa uguse haya maneno. Unapogusa haya maneno unashikilia, ukishikilia itatokea ile neno copy. Unaona copy. Kwa hiyo una click neno copy. Ukisha click neno copy, unarudi tu kwenye ile ambayo tunabetia, ambayo ni hii hapa. Una click tu hapo. Ukisha click hapo, ama unarudi nyuma, maana ukirudi nyuma unatokea kule kule tena. Ukishafika hapa, then unatakiwa tu kukliki katika sehemu hii hapa juu hapa, ukapaste ile Juventus Turin, ukasearch. Yaani ni njia haraka haraka kuliko ile kuitafuta timu. Utaweza kuiona Juventus Turin, then utakliki hapa ambapo panasema hii ni both team of score. Utaenda kuona njia nyingine, na ukishafika hapa chini kuna vitu kadha, kuna kona, kuna player, kwa hiyo tunatakiwa tuingie both team score. Tutashuka huku chini, both team score ama 2.5. Unaona 2.5 bana, hii ni 2.5. Okay, sio Juventus, hii ni all team, all team, all team ni hii hapa, all team 2.5 hii hapa. Kwa hiyo tutaenda kuweka over 2.5. Tutarudi tena tutagusa hivi mshale, tutagusa history tulipopitia. Tutarudi tena, ilikuwa ni hapa free big free tips. Nadhani ile ni au nimesahau kidogo jamani. Hii ni under. Oh, I say. Ila sio kesi. Hii ni under. Kwa hiyo nitarudi tena nitaweka under. Over ni hii hapa. Over ni hapa, nichanganya madawa. Kwa hiyo nitakopi kama kawaida, nitashikilia nitakopi. Nikisha copy nitarudi tena. Hii ni under, under, under. Ni under 2.5. Da! Under 2.5. Baada hapo tena nitakliki, nilikuwa narekebisha ile au ni Genoa, nitapaste hapa Genoa, nita click search. Ni kuna wanaitwa Sampdoria Genoa ama Genoa tu. Ama sio elewa, ngoja ni nadhani ile haipo bwana.
Haipo ile nani Genoa pamoja na AC Milan haipo. Ama kwenye hii hapa hamna hii betPawa, labda kwenye kampuni zingine, lakini hii haipo. Tutaenda kuangalia tena nyingine, tutaenda kuichukua hii ambayo inasema away ashinde. Tutarudi tena tutaclick hapa search. Yaani ni rahisi sana kama ukizoea, ni rahisi sana. Kwa haraka haraka unaweza kuona ni ngumu, lakini ni rahisi sana kwenda kuzikopi hizi mechi na hata pia kutumia application. Ni hii hapa. Ya, ni hii ambayo nimeweka ambayo amempa away ashinde. Hii ni Bundesliga. Kwa hiyo hapa tayari tutakuwa tumeshapata tano. Timu tano ambazo ni odds zake ni hizo hapo. Kwa hiyo kama unataka kunaniliu basi wewe tu na moyo wako. Lakini pia nitakutafutia zingine na kuongezea hapa ambayo okay, bado tunaendelea. Kuna hii ambayo ni Fulham na Sheffield United. Kwa hiyo Fulham wanashinda, nayo pia naenda kuongeza. Kuna moja nimeongeza. Ya, mimi naweza nikasema nifunge na hii. Ya, nitafunga na hii. Odds zake ni ngapi hapo? Odds zake ni 18, ambapo Fulham hii home nimempa ashinde goli moja, hata kama akifungwa lakini ashinde goli moja. Na hii kwa nini nimempa ashinde moja? Hii odds zake inabidi kipindi cha kwanza ashinde huyu Luton, lakini sasa mimi niko na hapana, sio kipindi cha kwanza ashinde, mimi nimempa 0. Kwa hiyo ana nafasi kubwa, yaani nimempa nafasi ya kunaniliu ambaye anacheza na Tottenham. Lakini hii anashinda huyu, nadhani tumeichambua. Torino hii tumeichambua ni ambayo under 2.5. Lakini pia kuna hii ambayo nimeweka tu correct score. Kuna hii nayo pia nimeweka correct score Lepers, na kuna Real Madrid nayo nimeweka correct score nadhani. Kwa hiyo odds zako ni hizo, hauhitaji tu unanilio kiasi kikubwa, kiasi kidogo tu pia kinatosha. Na hizi nimezichambua, nadhani umeona jinsi gani nilivyozichambua. Kwa hiyo kama utakuwa umevutiwa nazo, kodi zipo, nitazitupia pia Telegram. Nitazitupia Telegram, utazikuta huko. Kama hautazikuta utaniomba. Na channel ya Telegram natoa odds kila siku, nitakuwa natoa kodi kila siku, natoa kodi. Kwa hiyo ni wewe tu na muda wako. Thank you.